Trying to convince the voters.
Chama cha DAP-K kinachoongozwa na Waziri wa Ulinzi Bwana Eugene Wamalwa ambacho kipo chini ya muungano wa Azimio la Umoja leo kimeandaa msururu wa mikutano ya kampeni katika kaunti ya Bungoma na baadaye kufungua ofisi yake eneo la Tongaren. Chama cha DAP-K kimeonekana kulenga sana kaunti ya Bungoma ambayo ni ngome ya kinara wa Ford Kenya Bwana Moses Wetangula. Naam, kwa ajili ya taarifa hiyo basi mtazamaji, naomba sasa tuungane na mwenzangu Willy Lusige ambaye yuko katika kaunti ya Bungoma na Kakamega na hudumu katika maeneo hayo, atufahamishe kwa kina zaidi kuhusiana na ziara ya chama cha DAP-K na vilevile juhudi zake za kuuza muungano wa Azimio la Umoja katika maeneo hayo ya magharibi mwa Kenya. Lusige, karibu sana kwenye taarifa za yanayojiri. Hebu tufahamishe kwa kina zaidi, je, ni juhudi zipi kando na kufungua ofisi ambazo zinawekwa na chama hiki cha DAP-K?
Naam, kwa sababu Wambua, niko na wale ambao wanaendeleza shughuli hiyo, watakuwa wanatueleza kwa ufupi mbona leo hii wapo katika kaunti ya Bungoma na wanatarajia kufanya nini, lakini tunafahamu ni msimu wa siasa na kama wanavyosema kila mwamba ngoma huvuta na kwake. Upande wa Azimio la Umoja umekuwa ukizuru kaunti mbalimbali katika eneo la magharibi kuweza kuongeza ule ubaba wake na ushawishi wake, ikiwemo chama cha DAP ambacho kimekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuendeleza shughuli hiyo. Kumbuka kinaongozwa na Waziri Eugene Wamalwa na viongozi wengine kama vile gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati na wale wengine ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kuweza kumshabikia kinara wa ODM Raila Odinga. Na tunafahamu kwamba eneo la magharibi ndilo lina idadi kubwa zaidi ya watu katika kitengo cha pili baada ile jamii ya Wagikuyu, ndiposa unaona ni wazi kwamba kila mgombea urais anajaribu kuweza kutafuta njia ambayo anaweza kupata sehemu yake kidogo ya mgao wa kura za uchaguzi wa mwaka 2022 ambao utakuwa unafanyika tarehe 9. Lakini manake niko nao hapa, nitawapa nafasi waweze kuzungumza. Nitaanza na Gavana Wycliffe Wangamati. Wewe ni mgombea wa kiti cha ugavana kwa awamu ya pili katika kaunti ya Bungoma. Ulihama kutoka ule upande mwingine, upo kwenye DAP ambayo imekuwa mstari wa mbele kumpigia upato Raila Odinga na Azimio la Umoja. Tufahamishe mbona leo hii mkaamua muwe katika kaunti ya Bungoma?
Asante sana. Kwanza mimi nataka kuchukua fursa hii na kusema sisi kama timu ya DAP ambayo pia iko chini ya Azimio la Umoja tumekuwa na mikutano. Mkikumbuka vizuri sana, tulikuwa na mkutano na Raila Amolo Odinga karibu majuma mbili hivi imepita, na tukapiga mkutano mmoja kubwa sana, tukaanzia Kimilili, tukakuja Webuye, tukamalizia Posta Ground Bungoma. Baada ya hiyo mkutano tulisikizana tupeleke hii campaign kwa sub counties. That is why leo kuanzia jana sisi tumekuwa Bumula sub county, tumepiga mikutano karibu tatu. Leo tuko tunaelekea Tongaren sub county ambapo tunapiga karibu mikutano 8 siku ya leo. Na ni maana kuwa tunataka watu wetu wa Bungoma wajue kuwa sisi kama viongozi wa Bungoma, hasa mimi kama gavana, waziri, wabunge wenye wako hapa, sisi zote tumesema mtu mwenye tunataka awe rais wa tano wa nchi ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Sasa tuko tunapeleka hii campaign mashinani, tukitoka kwa sub counties tutaenda kwa ward sasa kueneza maneno ya Azimio la Umoja na maneno ya Raila Amolo Odinga. Na hapa tuko na waziri wetu Mheshimiwa Eugene, tuko na mbunge wa Tongaren, tuko na mbunge mama mbunge wa Trans Nzoia, tuko na deputy governor hapa, tuko na anayeenda kuwa women rep wetu wa Bungoma Reginalda, na mawabunge MCAs pia tuko na hapa. Sasa siku ya leo tuko tunapiga kambi Tongaren. Tukitoka hapo tutaenda Bumula, alafu tuzunguke hivi all sub county zote 9 za Bungoma tukieneza neno la Azimio la Umoja na neno la Raila Amolo Odinga.
Kabla nizungumze na waziri, labda ni sera gani ambazo mnauzia watu eneo la magharibi? Maanake kuna vitu vingi ambavyo vinatuathiri.
Sera kwanza tunaambia watu wa magharibi ni kuwa ukiangalia vile nchi inaenda, ukiangalia baada ya mkataba, baada ya sisi kuzindua Raila Amolo Odinga kuwa candidate wetu wa Azimio la Umoja, inaonekana kuwa yeye ndiye anaenda kuwa kiongozi. Na sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, sisi kama watu wa Bungoma, tunataka tuwe ndani ya serikali, na that's why tunaelezea. La pili ni pia tumeangalia, tumeona mtu, hasa mimi kama governor, mimi niko hapa kwa sababu devolution ilikuja, na tumeona mtu mwenye anaweza tetea devolution katika Kenya hii ni Raila Amolo Odinga. Sasa hiyo tunaelezea watu wetu na tunawaambia, na tunataka rais mwenye ataleta jamii zote karibu pamoja katika Kenya hii.
Okay.
Asante sana waziri, wewe umekuwa mstari wa mbele kuweza kuendeleza chama cha DAP-K ambacho wanasema pia wewe ni mwasisi wake, na kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba huenda unapata ule upingwaji mkubwa kutoka eneo la magharibi, manake wengi wanadhani kwamba utakuwa msemaji baada ya uchaguzi ujao kutokana na wingi wa wale ambao watateuliwa katika chama chako. Unadhani ni hisia za kichama ama unafanya haya yote kuweza tu kuleta sera nzuri katika eneo hili?
Nafikiri la maana sana ni sera nzuri, sababu ni sera ndio inaweza ikabadilisha maisha ya Wakenya. Kule Tanzania wanasema siasa ni sera, sio fitina. Na siasa ni sera na sera ndio siasa nzuri. Kwa sasa yale tunaeleza watu wetu wa magharibi mwa Kenya, tukiwa na viongozi wetu, magavana wetu wote tuko pamoja na maseneta wetu wa bunge, MCAs, ni kwamba vile tumeona wakati huu farasi ni wawili. Tunajua kuna wenzetu kina Musalia Mudavadi na Wetangula walikuwa wanaeleza watu wa magharibi ya kwamba OKA ndio inaenda kuunda serikali, lakini kwa sasa imeonekana wazi farasi ni wawili, ni Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto. Kwa hawa farasi wawili lazima tuchague kama watu wa magharibi mwa Kenya na kama Wakenya wengine, na chaguo letu ni Raila Odinga, na sababu ambayo tunaeleza watu wetu tukitembea haswa msimu huu wa siasa ni kwamba Raila amepigania ugatuzi. Ukiangalia katiba ya 2010, Raila ndiye alikuwa champion wa hii katiba ilituletea ugatuzi, lakini Mheshimiwa Ruto alipinga ile katiba. Na kama Wakenya milioni 7 hawangemsikiza Raila Odinga, hatungekuwa na ugatuzi Kenya leo, hatungekuwa na mabadiliko yale tumeona, na haswa kwa kaunti kama hii ya Bungoma, gavana wetu amefanya kazi nzuri sana, na kaunti zingine zote. Nikiwa waziri wa ugatuzi nimetembelea kila kaunti, Wakenya wanafurahia matunda ya ugatuzi. Haya wangekosa kama wangefuata Mheshimiwa Ruto, kama wale Wakenya milioni 3 waliosema no kwa katiba hii. Nimesikiza sana kwa makini hotuba ya Mheshimiwa Raila Odinga wakati tumemzindua kirasmi kama kinara wetu na mgombezi wa kiti cha urais wa Azimio. Yeye amepeana point zake zile ambazo ataangazia akiwa rais. Kati ya zile amepeana, ugatuzi ulikuwa the main thrust ya kampeni yake amongst the pledges. Nimemsikiza sana Mheshimiwa Ruto wakati akiwa pale Kasarani akitoa hotuba yake baada ya kuzinduliwa kirasmi kama yule UDA candidate. Nenda uangalie hiyo speech ya Mheshimiwa Ruto, neno ugatuzi halikuonekana pahala popote, sababu haamini ugatuzi. Raila anaamini ugatuzi, amepigania ugatuzi, usawa na ugavi wa rasilimali za Kenya kwa njia ya usawa, bila Mkenya yeyote kuachwa nyuma, kila Mkenya apate haki yake. Lakini huyu rais Raila Odinga akiongea juu ya ugatuzi, Ruto anaongea juu ya bottom up, yani theory za uchumi. Lakini sisi tunajua miaka 10 ambayo tumekuwa na ugatuzi, maisha ya Wakenya yamebadilika. So leo tukitembea hapa tunaendelea kuwaeleza Wakenya ni yupi anafaa. Kando na hiyo pia, shida kubwa Kenya hii imekuwa ni ufisadi. Rais amekuwa anaongoza vita dhidi ya ufisadi, lakini sasa ukiangalia vizuri hotuba ya Mheshimiwa Ruto wakati amekuwa pale Kasarani, yeye anapinga yale rais amekuwa anafanya, juhudi zote rais anafanya, yeye badala awe msaidizi wa rais, amekuwa mpinzani mkuu wa rais wake, na anasema rais amefanya vita dhidi ya ufisadi kuwa silaha. Lakini shida kubwa sio weaponization of the war against corruption, ni politicization of the war against corruption. Sababu Mheshimiwa Ruto amekuwa mstari wa mbele kufanya swala la kupigana na ufisadi kuwa la kisiasa, na hiyo ndio kitu tunasema jamani, kama hatutakuwa na rais atakayepigana na ufisadi awe mstari wa mbele vile Rais Uhuru Kenyatta amefanya, Kenya hii haitafaulu. So kuna mambo mengi ambayo tukiwa hapa leo tunasemezana na wananchi waweze kujua ukweli wa mambo vile ulivyo. La mwisho ni umoja wa kitaifa. Rais amepigania sana umoja wa kitaifa vile Mheshimiwa Raila amepigania umoja wa kitaifa. Kila mara nchi hii imekuwa karibu kupasuka. Kumekuwa na uchaguzi 2007, 2008, karibu nchi pasuke. Raila aliweka kando azima yake ya urais, akaazimia umoja wa taifa, akafanya handshake na Rais Mwai Kibaki, nchi ikatulia, tukawa na amani.
Wakati tumekuwa na uchaguzi 2017 tena kukawa na vita Kenya. Raila tena akaweka kando azima yake ya urais, akaazimia umoja, wakafanya handshake tarehe 9 March 2018 na Mheshimiwa Uhuru. Kufikia sasa nchi imetulia. Sisi kama waziri kwa hii serikali 2018 kuna sehemu za Kenya hatungeenda, hatukuweza kutekeleza majukumu yetu sababu ya vita. Kwa sasa sababu ya handshake, nchi imetulia, uchumi unaendelea kunawiri, ingawa tuna shida kama nchi zingine tofauti. So yangu leo ni kusema kwa umoja wa kitaifa tumuunge Mheshimiwa Raila mkono, sababu yeye ndiye anasema ataunganisha Kenya yote, lakini Mheshimiwa Ruto anasema yatakuwa rais wa mahasla.
Kabla nikuache waziri na tuondoke, watu watauliza chama cha DAP kinataka kuwa sura eneo la magharibi kama vile siku za nyuma Ford Kenya ilikuwa na vyama vingine, lakini katika huu muungano wa Azimio, labda eneo la magharibi nyinyi mmekubaliana tutapata nini kama faida?
Sio faida. Sisi tunataka kuboresha maisha ya Wakenya, tunataka tubadilishe nchi hii, na tunaamini hii timu ya DAP ni chama kimezinduliwa ni miezi 3, lakini ni chama kimekubalika sio tu magharibi mwa Kenya, ukienda hadi kule Nyanza, hadi Kisii, Profesa Ongeri amejiunga nasi, ukienda kule Isiolo, Mandera, hadi Pwani. Sasa ni chama kinakuwa chama cha kitaifa, na zaidi tunaangazia sera za kuboresha maisha sio tu ya Waluhya, wa Kenya wote, na tungependa tuwe mstari wa mbele kupigania Kenya mpya. Asante.
Asante kwa usawa wa kijinsia. Sekunde 30 tu, mama kaunti ya Trans Nzoia.
Mimi pia kama mmoja wao wa hii chama cha DAP, vile gavana amesema na waziri amesema, sisi tunataka kupigania umoja wa watu wetu, haswa kuanzia huku upande wa Western kuelekea mpaka Kenya mzima. Na hivi leo nataka niseme kwamba hii ni madharau naibu wa rais kwenda sehemu za huko Katundu kwa mkubwa yake kusema kwamba yeye anaweza kila kitu. Na hii madharau ndio sisi hatutaki katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu sisi tunataka mtu wa kuhubiri amani na sio mtu wa kupiga kifua kwamba yeye anaweza kuunganisha Wakenya na hali anaweka Wakenya kuwa mahustlers. Mimi nashangaa sana hata baadhi ya gavana wale wanajikamba kwamba hawa pia wamekuwa mahustlers kama gavana wa Trans Nzoia County. Mimi nashangaa kwa sababu sisi huko tunataka maendeleo, na haya maendeleo kwa miaka 10 haijafanyika, na wengine wanaenda huko wanajiita mahustlers. Asanteni.
Asante sana. Kwa hivyo tutakuwa tunakuletea taarifa hizi kwa undani baadaye, baada ya zile shughuli ambapo chama cha DAP katika ule muungano wa Azimio la Umoja watakuwa wanaendeleza kampeni katika vituo 9 katika kaunti ya Bungoma, na tutakuwa tunafahamisha mengi zaidi jinsi yatakavyokuwa yanajiri.
Asante sana Willy Lusige kwa hiyo taarifa kutoka kaunti ya Bungoma. Bila shaka utakuwa unafuatilia kwa kina zaidi kupata mengi kutoka upande huo wa